Fika kwamba unafahamu lazima ningerudi tu, maana kila nilichoenda kukifanya ulikuwa unakishuhudia kwa macho yako. Mi naamini hivyo babangu, naomba basi uje unisaidie, kaa ukijua kwamba bila nyinyi sisi wengine mambo yetu hayawezi kufanikiwa. Msaada mkubwa unatoka kwenu nyinyi. Nakuomba babangu, nakuomba. Najua mnanisikia, naomba uje unisaidie tena kwa mara nyingine. Usichoke babangu, nakuomba. Jamani, mambo gani sasa haya tunafanyiana jamani? Mbona tunaoneana babangu? Mi hivi vitu vigeni jamani, ndio kwanza naviona hapa leo, tutauana lakini kwa presha. Mbona unanifanyia hivi? Tuna
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya.
Mambo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji ona sasa anavyofanya.
Mambo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko,
Mambo.
Poa.
jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Samani,
Ona
nawaona mmekaa hapa kwa watatu, kuna yule yule pamoja na wewe, kama vile kuna kitu kimewapiga hivi, sijaelewa ni nini. Vipi, ama kuna tatizo hapa? Kuna msiba?
Hakuna msiba. Umeona walokaa hapo wanamsubiri Mshua.
Eh. Ah, hivi kumbe hapa ndo nyumbani kwa Mshua?
Shh. Usiseme kwa nguvu. Umemwona huyo wa nyuma? Atakiwi kujua kama hapa kwa Mshua.
Ah, sasa kwa nini hataki kujua kama hapa kwa Mshua?
Kuna mtu amemdanganya, amemwambia hapa sio kwa Mshua, kumbe kwa Mshua.
Ah. Ngoja kwanza. Umeniambia kwamba hapa au wamekuja kumsubiria Mshua ili waweze kupata huduma ya kimapenzi. Unajua mimi nilikuwaga nasikia tu habari za Mshua lakini sijawahi kufika nikakuta situation kama hii ya watu mmejipanga hivi. Ina maana huduma wanataka wao tu. Ama na wewe unataka huduma hiyo?
Aku mi hata simsubiri, afu yule mpenzi wangu nikitaka muda wote ananipa.
Ah, lakini mi naona kama mnamsubiria, ina maana akishafika sasa huyo Mshua hapa, ina maana wote watatu mnaingia ndani kwenda kufanya sex group, si ndio?
Aku mi hata siende kufanya sex group. Umeona hao wa nyuma ndo wanaenda kufanya sex group, wanapenda hao hiyo michezo, wawe wanne sita wanaenda, alafu siwapende asoso yule mwenye kidariki, umemuona anapenda hiyo michezo, yani ananikwaza. Bora hata huyu mgeni bado hata hajajua hiyo michezo.
Sawa, kama ushiriki sawa, lakini kumbuka kwamba kama unanidanganya mimi hakuna faida wala hasara yoyote nayoipata, ila wewe naamini kabisa zinazomia ni sehemu zako hizo za siri, unaziumiza. Hem, zionee huruma hata kidogo. Badilika, achana nazo, hazina msaada wote na hivi. Mimi mpaka najiuliza huyu Mshua anawezaje kwenda na nyinyi kwenye sex group wanawake wote, mfano kama hapa mko watatu, sijui inawezekana yumo ndani yumo, wapo na wengine. Huyu Mshua yeye ana nguvu gani? Unajua, nataka kumfananisha na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Pawa Maji kwetu kule Geita. Yule bwana alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo wa kubeba madumu yale ya lita 20 hata madumu 15 kwenye baskeli moja. Alikuwa na nguvu kweli. Sasa zile nguvu alizokuwa nazo yule Pawa Maji ndizo nazomfananisha nazo huyu Mshua, atakuwa na nguvu sana. Lakini anyway, mimi naamini wewe pia ni mmoja tu kati ya wale. Mi niwaache jamani, kwa elini, kwa elini, nilikuwa naongea tu na dada hapa kidogo, lakini fresh fresh.
Nye si mnaagwa.
Msichana, nikupe tu hongera kwa hatua ulizozipiga. Labda tu nikwambie taarifa zako zote ninazo. Nafahamu fika kwamba upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mshua na umetoka huko ulipotoka mpaka nyumbani kwa kina Mshua, eti umeenda kwa mama mkwe umejitambulisha na kuhitaji ndoa. Labda tu nikwambie pole sana, maana hicho ulichokifanya unahisi labda umefaulu au umefanya kitu sahihi sana, ila tu nikupe pole, maana hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akachukua maamuzi yoyote yale dhidi ya Mshua bila kupitia kwangu mimi Aisha.
Jina lako tunalisikia na tunakufahamu tu vizuri.
Sasa msichana mrembo, kama unanifahamu, ulishindwa nini kupitia kwenye mikono yangu ili niweze kukusaidia kwenye hayo majambo yako?
Sijakufuata kwa sababu wewe ni mnafiki. Ni wanawake wangapi au wasichana wangapi wamekuja wakikulilia kuhusu huyo Mshua hawe mume kwao, uliwasaidia? Mimi ni nani haswa mpaka nipitie kwako ili unisaidie?
Kwa hiyo mimi ni mnafiki? Asante dada, ila tu nikwambie kitu kimoja usichokijua. Mshua mimi kwake ndio kila kitu. Kwa taarifa yako, Mshua yuko hapa kwenye kiganja changu. Mimi ndio wa kuamua nifunge ili akae atulie humu, na mimi huyo huyo ndio wa kuamua nikunjue kiganja changu nimpulize Mshua aanguke. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri, nimekuongelea kikubwa.
Umeniita hapa ili ujinadi ama umeniita hapa ili unisaidie mimi kuolewa na Mshua? Na kama umeniita kwa swala la kujinadi na sio swala la Mshua, mi nadhani tu naomba uniruhusu niondoke.
Unaonekana unajiamini sana eh? Na sijui ni nani amekuaminisha nini, wewe ndo unayefahamu. Okay. Is up to wewe, wewe ndo utaamua kunyoa au kusuka. Hii yote ipo mikononi mwako wewe. Kwa hiyo kama utaona ninachokiongea mimi ni cha maana sana na kina msaada na wewe, utajumuika na mimi. Pia kama utaona ubongo wako umejitosheleza sana kwenye maamuzi ya kila kitu, basi sawa, endelea na maamuzi yako. Mimi niko hapa.
Mi nadhani naomba niondoke.
Nenda, kwani unasubiri nini sasa?
Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
We binti, najua unaitwa Amina na taarifa zako zote nazijua vizuri tu, na bora nilivyokuona hapa nikwambie ukweli wako. Na unawasumbua sana wasichana wenzio, unawaambia kuwa Mshua ni mume wako, kisa hicho kimimba chako. Sikia nikwambie, nikupe utambulisho. Naitwa Joyce, mimi ndiyo mke halali wa Mshua. Mshua hapa kafa kaoza, na mimi kwake nimekufa nimeoza. Upo na nimeshaenda kwa mama yake kujitambulisha. Mimi ni mwanamke wa kwanza na wa mwisho kufika pale kwa mama Mshua. Sasa sikiza nikwambie, achana na Mshua. Kazi yako wewe ni moja tu, kwenda shule kusoma. Nadhani tumeelewana.
Asante sana Msizi Mshua kwa kukufahamu. Ila mimi nikija kuzaa mtoto hapo baadaye nitakuwa nimemwachia Mshua chata. Na kingine, hongera sana kwa kwenda ukweni kwa mama yake na Mshua, maana hakuna mwanamke hata mmoja wa Mshua aliyefanikiwa kwenda ukweni. Hilo pia ni jambo zuri.
Ulizani sisi ni matasa, tutambebea huyo Mshua. Hiyo chata unaoitaka na sisi tutaiacha.
Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo MPANGAJI mpya jamani, mpangaji.
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.
Huyo MPANGAJI mpya
Ana vituko.
Sikia nikwambie, nikupe utambulisho. Naitwa Joyce, mimi ndiyo mke halali wa Mshua. Mshua hapa kafa kaoza, na mimi kwake nimekufa nimeoza. Upo na nimeshaenda kwa mama yake kujitambulisha. Mimi ni mwanamke wa kwanza na wa mwisho kufika pale kwa mama Mshua. Sasa sikiza nikwambie, achana na Mshua. Kazi yako wewe ni moja tu, kwenda shule kusoma.
Huyo MPANGAJI mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji.
Daisha, kumbe yule mama ambaye uliniambia nisimzoee, kumbe ni mamake na Mshua.
Uwe mtoto wewe. Nani alikwambia maneno ya uongo kiasi hicho?
Ameniambia Joy awala yake na Mshua.
Huyo Joy ndo nani? Mbona mimi simjui?
Mdada huyo mfupi mweusi ana kishepu hivi. Daisha, yani simpendi yule dada, namchukia. Nimekutana naye njiani anaanza kunitambishia mimi ndo mke wa Mshua, hivi punde tu naenda kuolewa na Mshua, na akaniambia ameshaenda hadi kwa mamake na Mshua kwenda kutambulishwa kwamba yeye ndo mke wa Mshua. Hivi Daisha, mimi unavyonitoaga mkuku mkuku nakwambia, oh, usikae usiende. Leo hii mimi nina mimba ya Mshua, nashindwa kwenda kuchukuliwa mimi kutambulishwa, naenda kutambulishwa yule. Haya, yule dada ana mimba, mimba hana. Kwa nini Daisha unanifanyia hivi lakini? Yaani hata sijapenda. Yaani kwa kweli nimeumia kama nini.
Hivi wewe umeshindwa kutumia ubongo wako vizuri? Sawa, akili za darasani huna. Basi tumia hata za mama yako alizokutoa nazo tumboni mwake jamani. Wewe uliona wapi mtu na mke mwenzio wakapendana? Eh? Uliona wapi mtu na mke mwenzio wakapeana maadili, wakapeana connection za maana? Wewe ulisikia wapi? Kwa kabisa unaamini kwamba yule alichokuambia kwamba pale nyumbani kwa kina Mshua na wewe na ubongo wako ulivyokuwa wa mende umeamini ni kweli? Usichokijua basi katumia tu kama tekniki huyo mwenzio. Mwenzio kakuona wewe ubongo wako mbovu, una upeo wa kufikiria vizuri, hujitambui, ndio maana kafanya hivyo ili akunyong'onyeze. Mwisho wa siku hilo mimba lako litoke ili na yeye enjoy. Wewe unadhani kila mtu anapenda uwe mjamzito Amina? Jiongeze basi, nitaongea na wewe mara ngapi mdogo wangu? Mbona mgumu wewe kuelewa? Sikia nikwambie, Umetaka, hujataka, maamuzi yangu yako pale pale, msimamo wangu uko pale pale, hauyumbishwi na mtu yoyote yule, wala hakuna aina yoyote ya upepo utakuja kuyumbisha msimamo wangu. Nimekwambia hivi, marufuku kukanyaga kwa yule mama. Sijui unanielewa vizuri.
Kia Daisha nikwambie, yani kwa hili siwezi kukubali kabisa. Lazima niende kwa yule mama nikajue mbivu na mbichi.
Joy, shoga yangu, naomba usahau kila kitu, nisamee kwa kila kitu ambacho nimekukwaza, sawa eh? Unajua nimekaa nikajifikiria, nikaona kweli mimi nina makosa na nimekosea sana kukujibu wewe majibu ya shombo wakati itakiwa nikusaidie mdogo wangu. Ila sasa mdogo wangu, kwenye kujifikiria na kupata majibu kama hayo, nikakumbuka kwamba wewe kuwa na Mshua haiwezekani. Mshua kuna mwanamke yupo naye anajihusisha naye kimapenzi sasa hivi, anaitwa Betha. Shoga yangu huyo dada ni mchawi, ni kigagula mfano hakuna. Kwa sasa nikafikiria hapa naweza nikakufanyia mpango ukaolewa na Mshua, alafu mwisho wa siku sasa yule kivuruge akaingilia kati, akawaroga wote wawili, wewe na huyo Mshua wako. Sasa mdogo wangu nikaona mtoto mzuri wewe, uje tena uwekwe chongo, au akaja akamloga Mshua, mwisho wa siku Mshua akanisahau mimi, akashindwa kunipa hata hivyo vihela ambavyo navitegemea. Ndio maana nimeamua nikushirikishe na nikusupport wewe kwenye wazo lako la kutaka kuolewa na Mshua. Wapo unaonaje?
Yaani hapa kwa swala la kuniroga hiyo sahau. Yeye akiyaweza ya mbele, sisi tunaweza ya nyuma. Upo na hayo ulioniambia huo unamaanisha, na sio ule unafiki wako. Daisha, tutaonana wabaya. Sijui unanielewa?
Basi sawa shoga yangu, hayo ndo maneno. Mimi nitakutumia picha yake umfanyie kazi, sawa?
Hamna noma.
Aya.
Haya, kwaheri.
Hapo. Mganga Kimwaga, samahani, nimerudi tena kwa mara nyingine. Najua unanisikia, ila umeamua tu kunikalia kimya kwa vile nimekuudhi. Kila dawa unayonipa nashindwa kuifanya kwa ufasaha, sijui hata shida ni nini yani. Naomba usinichoke. Nahitaji msaada wako kwa mara nyingine tena. Sina sehemu nyingine yoyote ya kwenda kupata msaada zaidi ya kwako wewe. Ndio maana nimekuja. Tafadhali usikasirike kiasi hicho, na kuomba babangu. Nafahamu fika kwamba unafahamu, lazima ningerudi tu, maana kila nilichoenda kukifanya ulikuwa unakishuhudia kwa macho yako. Mi naamini hivyo babangu. Naomba basi uje unisaidie. Kaa ukijua kwamba bila nyinyi sisi wengine mambo yetu hayawezi kufanikiwa. Msaada mkubwa unatoka kwenu nyinyi. Nakuomba babangu, nakuomba. Najua mnanisikia. Naomba uje unisaidie tena kwa mara nyingine. Usichoke babangu, nakuomba. Jamani, mambo gani sasa haya tunafanyiana jamani? Mbona tunaoneana babangu? Mimi hivi vitu vigeni jamani, ndio kwanza naviona hapa leo. Tutauana lakini kwa pressure. Mbona unanifanyia hivi? Tuna
Huyo Shamani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba naye.